Mambo vipi ndugu mtazamaji wa video hii? Leo ninakuletea video hii ambayo itakuelekeza hatua za kufanya appeal au hatua muhimu za kufata wakati wa kukata rufaa yako ya mkopo wa elimu ya juu. Kama tunavyojua, Bodi ya Mikopo Tanzania tayari ishatoa orodha ya majina ya wanafunzi ambao wamepata mikopo yao ya elimu ya juu kwa mwaka 2023 2024. Sasa kuna baadhi ya wanafunzi ambao waliomba mikopo hiyo na bahati mbaya wamekosa. Sasa Bodi ya Mikopo huwa inatoa fursa kwa vijana au wanafunzi ambao wenyewe wanaona kuwa wanastahili kupata mikopo na bahati mbaya hawakupata, au baadhi ya wanafunzi ambao wanahisi kuwa kulikuwa na makosa madogo madogo ambayo hawakuyarekebisha na wanastahili kupata mikopo. Sasa video hii itakuelekeza hatua muhimu ambazo zitakuwezesha wewe kukata rufaa Bodi ya Mikopo Tanzania. Sasa vitu vya muhimu au nyaraka za muhimu ambazo unatakiwa uwe nazo ni kama hizi zifuatazo. Kwanza, unatakiwa uwe na kitambulisho chako cha kuzaliwa, yani birth certificate, lakini kitambulisho hicho au cheti hicho kiwe kimehakikiwa na RITA. Kama tunavyojua, kabla ya kuanza process za kuomba mikopo, wanafunzi wote waliambiwa wahakiki hivyo vyeti RITA. Sasa unatakiwa uwe nacho hicho cheti cha kuzaliwa ambacho kimehakikiwa na RITA. Pia uwe na nyaraka ambazo zitatia nguvu kwenye maombi yako hayo ya kukata rufaa. Sasa mfano wa nyaraka ambazo ni muhimu au nyaraka ambazo zitatia nguvu ombi lako la kukata rufaa ni kama vile cheti cha kifo cha mzazi, barua ya mfadhili kama ulifadhiliwa shule uliosoma, hati ya hospitali kama upo kwenye kundi la watu wenye mahitaji maalum au kama ni mlemavu. Pia barua kutoka serikali ya mtaa au kijiji au kata inayothibitisha maisha yako na viambatanisho vingine kama hivyo. Sasa tunaanza na hatua ya kwanza ambayo ni muhimu sana. Kwanza watakiwa utembelee website ya Bodi ya Mikopo ambayo ni tumekuwekea hapo kwenye description. Utaingia kwenye link namba 1 ambayo ukisha click hapo itakuleta moja kwa moja hadi sehemu ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo ukishaingia sehemu kama hiyo, nadhani unaikumbuka. Hii ni sehemu ambayo uliingia wakati unaanza kuomba mkopo wako. Kwa hiyo utakuja sehemu pameandikwa login for registered applicants. Kwa hiyo utaklik hapa. Baada ya kuklik hapo, utakuja sehemu ambayo imeandikwa click to appeal. Baada ya kuklik hapo, utaingiza namba yako ya mtihani wa kidato cha 4 kwa usahihi. Nadhani kila mmoja anakumbuka namba yake ya kidato cha 4 ndio kama username. Mara baada ya kuandika hapo, utabinya sehemu pameandikwa appeal, then bofya kitufe ambacho kimeandikwa sign in ili uweze kuingia katika mfumo wa kukata rufaa kwa marejeo zaidi. Sasa baada ya hapo, ingiza namba yako ya kidato cha 4 tena na password yako, alafu uta sign in au uta log in. Baada ya hapo, utabofya vitufe vitatu upande wako wa kushoto juu, alafu Hapo utakuwa umeingia kwenye mfumo wa kukata rufaa na utajaza taarifa zako za msingi. Tumekuwekea picha ili utazame hatua moja baada ya nyingine kwa marejeo zaidi. Baada ya hapo utakamilisha taarifa zako kwa kubofya vitufe vyenye alama X nyekundu, kisha jaza taarifa zako. Hakikisha unaweka taarifa sahihi kwenye kila kitufe chenye alama X nyekundu ili uweze kukamilisha rufaa yako. Kumbuka kuwa na viambatanisho ambavyo nimekuelekeza kabla ya kufata hizi hatua muhimu. Alafu baada ya hapo utasubiri majibu kutoka Bodi ya Mikopo Tanzania. Kwa msaada wote unaweza ukaandika comment hapo chini na sisi tutakusaidia kufanya hiyo appeal yako au kukata rufaa. Asante kwa kutazama video hii. Kama huja subscribe unaweza kusubscribe kwa video mbalimbali kama hizi.